Uchumi wetu unaendelea vibaya tangu mtu ya kitendawili kufanya handshake. Kabla ya handshake, gas, mtungi ya gas ilikuwa inatoka 600. Sasa mtungi ya gas ni 1600. Mkate ilikuwa inatoka 45 shillings. Sasa ni 65. Kweli ama uongo? Mafuta ya kupika ilikuwa inatoka shilingi 160 kwa lita. Sasa hiyo mafuta ni 360. Kweli ama uongo? Petroli ilikuwa inatoka 96 shillings. Sasa petroli ni 130. Kweli ama uongo? Mimi na fertilizer kagunia ya 50 shillings, ya 50 kgs ilikuwa inatoka 2500. Sasa ni 6000. Mimi nashangaa wakati naona president wetu Uhuru Kenyatta ati anasema, sitaki Ruto, nataka mtu wa kuendeleza legacy yangu. Sasa mimi nashangaa ni legacy gani ambayo anataka kuendeleza, kwa sababu legacy yake ishaharibika na wameharibu tangu ya handshake, na ile mtu anataka kusukuma ndio amemsaidia kuharibu. Sasa hii legacy anataka kuendeleza kupitia kwa mtu ya kitendawili ni legacy ya kuongeza bei ya mkate, ama ni legacy ya kuongeza bei ya unga, ama ni legacy gani? Mimi nikimalizia niseme hivi, sisi tuungane na Mheshimiwa William Samoei Ruto na ma-DVD, Mheshimiwa Muthama na wale wengine, nikiwaambia hatutengenezi serikali ya Ruto, tunatengeneza serikali na Ruto, na hiyo ni tofauti kubwa sana. Tunatengeneza serikali na Ruto.